Mheshimiwa Ole-Medeye, habari za wakati huu?
Njema, tujambo baba.
Salama kabisa.
Salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Unasikika moja kwa moja katika Kiss ripoti ya Kiss FM. Karibu sana katika kile ambacho tunajadili na hasa tukishuhudia namna ambavyo hivi sasa Tanzania ipo katika majonzi, hasa kuondokewa na rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bila shaka kuna mengi ambayo tunaweza kuyafahamu kutoka kwako. Pengine nini ambacho unaweza kutukumbusha ambacho tunakumbuka kutoka kwa hayati Ali Hassan Mwinyi? Karibu sana.
Nashukuru sana. Kwanza nitumie fursa hii kutoa pole kwa familia ya marehemu baba yetu Alhaji Ali Hassan Mwinyi na pia kwa Watanzania wote na watu wote ulimwenguni wenye mapenzi mema, kwa sababu msiba huu umetugusa sote, umetugusa sote. Mimi nakumbuka sana kwamba huyu baba nilianza hasa kumjua na kumfahamu kuanzia alipoteuliwa kuwa rais wa Zanzibar mwaka 1984. Alipopewa nafasi ile alifanya mabadiliko fulani pale Zanzibar ambayo baadaye yalipelekea yeye kuja kuteuliwa kwa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 85 wakati Mwalimu alipokuwa anang'atuka. Na kubwa bado tunakumbuka akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano, kwanza huyu alikuwa mwanademokrasia wa kweli. Aliongoza taifa hili kwa kuzingatia katiba na hususan yale ya nasema kwamba baba yetu Ali Hassan Mwinyi aliongoza taifa letu kwa kuzingatia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hakika alitoa haki kwa Watanzania wote bila kujali imani, itikadi wala kabila na wala asili ya mtu. Hakuangalia asili, alichoangalia ni uwezo, weledi, elimu ya mtu. Na ndiyo kwa mfano katika uteuzi alichoangalia ni uwezo wa mtu, weledi wake na uwezo wa kufanya kazi ile ambayo kwamba anatarajia amuombe amsaidie. Kwa hiyo kwa mfano tuchukue masuala ya kiuchumi. Baba huyu alipoingia madarakani alikuta taifa liko katika hali mbaya sana kiuchumi, kwa sababu tulikuwa bado tujapona kutoka ugonjwa ule uliotupata baada ya vita vile vya Kagera. Tuliendelea kudorora kiuchumi, lakini basi alipofika aliamua kufanya mabadiliko makubwa sana. Alithubutu sana kufanya mabadiliko, maamuzi magumu. Kwa hivyo alifanya mabadiliko na kuweza kuruhusu kwamba sasa watu waingize bidhaa kutoka nje, sababu ilikuwa huwezi kuingiza kama wewe sio sehemu ya vyombo vya umma. Lakini alikuja kufungua milango, na ndio mwaka 92 tukawa na ile sera ya uwekezaji, sera mpya ya uwekezaji ambayo ilifungua milango kwa sekta binafsi kuchukua nafasi kubwa katika uendelezaji wa uchumi wetu. Na zaidi sana mwaka huo wa 92, mtakumbuka kwamba mwaka 91 aliteua tume ya mabadiliko ya katiba ambayo ilikusanya maoni na baadaye mwaka 92 yaliwasilishwa bungeni na hatima yake tukapata kile kibali cha kurekebisha katiba yetu ili kuruhusu uwepo wa vyama vingi vya siasa. Kwa hiyo demokrasia ya vyama vingi vya siasa ilipopokelewa kwa mara nyingine tena tangu mwaka 65 vilipokuwa vimepigwa marufuku. Na ukweli mzee huyu alikuwa mvumilivu sana. Alikuwa mvumilivu sana na hakika ndiye baba wa demokrasia ya Tanzania, taifa letu la Tanzania. Niliposema kwamba huyu baba haangalii kabila wala itikadi wala nani ya mtu, asili ya mtu, anafanya uteuzi. Mwaka 91, mwaka 92 mimi na marehemu Agostino Lyatonga Mrema tulipewa jukumu la kuongoza kamati ya usuluhishi ya mgogoro wa kanisa la KKKT Dayosisi Kaskazini kufuatia kujitenga kwa jimbo la Meru na kujitangazia kwa dayosisi kamili. Tulifanya kazi ile, mimi tukiongoza kamati ile, mimi na mheshimiwa marehemu Lyatonga Mrema.
Akiwepo Kanal Elmond Mahawa ambaye alikuwa mkuu wa wilaya akiwa ni mmoja wa wajumbe katika nani hiyo, nadhani sasa hivi bado anaishi Dodoma pale. Tulipokamilisha kazi ile na kupata ufumbuzi, alikuja kwenye ufunguzi wa jengo la hospitali ya Selian pale eneo la Ngaramtoni.
Nani huyu ambaye alikuja wakati huo?
Mheshimiwa Rais Mwinyi alikuja pale.
Sawa sawa.
Alipokuja Askofu Thomas Laizer ambaye alikuwa wakati huo ni mkuu wa dayosisi ya mkoani Arusha, mkoani Arusha, alisimama na katika hotuba yake akamwambia rais kwamba tunakushukuru kwa kutuma ile tume iliyoongozwa na ndugu Lyatonga Mrema ambaye imetuondolea mwiba ulioko kwenye nyama yetu, kwa maana ya mgogoro ule wa jimbo la Meru lililojitenga na kujiitangazia dayosisi. Tunakushukuru kwamba kazi imefanyika kikamilifu, na sisi kupitia kwako tunasema tunakuomba umpe salamu zetu za pongezi kwa kazi ile kukamilika kikamilifu. Lyatonga Mrema hakuwepo pale, lakini mimi nilikuwepo nikiwa nimeketi na marehemu Patrick Chokala ambaye kwa kabila alikuwa ndiye katibu wa habari wa rais. Sasa baadaye rais akatamka kwamba kutokana na kazi hiyo ambayo Mheshimiwa Augustine Lyatonga Mrema na kamati yake wameifanya, basi namteua kwa naibu waziri mkuu. Kwa hivyo pale pale uamuzi aliuchukua pale pale kwamba namteua kwa naibu waziri mkuu. Na baadaye akaniita mimi na Patrick Chokala akaniuliza, sasa nimetamka kwamba Agustino Lyatonga Mrema awe naibu waziri mkuu, hebu nipeni cheo chake kamili, aweje, aitweje? Kwa sababu bado atabakia kuwa waziri wa mambo ya ndani. Pale baada ya kushauri tukasema nadhani itakuwa vizuri akiitwa waziri wa mambo ya ndani na naibu waziri mkuu. Lengo letu lilikuwa kwamba ukisema atakuwa ni naibu waziri mkuu na waziri wa mambo ya ndani, maana yake ni kwamba hatakuwa na uhuru wa kufanya maamuzi yale yanayohusiana na wizara yake ile ya mambo ya ndani, sababu ile itakuwa ni sehemu ya ofisi ya waziri mkuu. Lakini kumbe kwa kumuita kwamba ni waziri wa mambo ya ndani na naibu waziri mkuu, maana yake ni kwamba kwenye wizara ya mambo ya ndani atakuwa na mamlaka kamili, unaona?
Ndio.
Na bado atakuwa na ripoti kwa waziri mkuu kama naibu waziri mkuu. Na mzee akatuambia hii, nashukuru tutafanya hivyo. Unaona?
Sawa.
Alikuwa yani ni mtu mnyenyekevu sana. Alikuwa mtu mnyenyekevu sana.
Mheshimiwa Ole-Medeye, kwa uchache, sasa pengine nini ambacho Watanzania wanapaswa kujifunza kutoka kwake kwa uchache?
Wajifunze kuwa wanyenyekevu. Wajifunze kukubali kukosolewa. Nakumbuka wakati ule Mwalimu Nyerere mwaka 94 aliandika kile kitabu cha Uongozi Wetu na Hatima ya Taifa Letu, ambapo ilikuwa anamkosoa rais kwamba ameachia mambo yameenda hivyo hivyo sivyo. Hata ilipozuka lile kundi la hamsini na nani, 55, lile la 55 ambalo lilikuwa linataka kutangaza Tanganyika ijitenge na nani isimame ikiwa peke yake, unaona. Lakini Mwalimu of course aliingilia kati akakemea hilo swala, lakini akaandika kitabu kile na ndipo ilipelekea kufanyika kwa mabadiliko ya hata waziri mkuu kubadilishwa kwa wakati ule. Na ndio kipindi ambacho Mheshimiwa Cleopa Msuya alirudishwa kwa waziri mkuu na Mheshimiwa
Hii ni yako unaisikiliza Kiss Report.
Kwa hivyo
Sasa ni mazungumzo yangu na Mheshimiwa Ole-Medeye kwa kile ambacho tumekijadili na namna ambavyo ameweza kueleza